Kama ushikutana na WhatsApp bot, hii ndo WhatsApp flow tunavyoziseti. Hizi flow unavyoziona zimesetiwa hivi ndo zinafanya WhatsApp iweze kuwa inakujibu automatic yenyewe. Kwa mfano, hii ni mteja wangu anafundisha baadhi ya course, kwa hiyo flow yetu inaanzia hapa kwamba anza kujifunza. Akiklik tu, akituma message labda hello, hi, habari, mambo vipi, inakuja tu karibu kwenye course yetu, anza kujifunza. Kuna option mbili, anza kujifunza na wasiliana nasi. Ukiklik anza kujifunza, hii flow inabidi ije hapa iunganishe na hii. Ikiunganisha na hii itakuleta hapa, chagua level. Mimi ni beginner, advanced, expert, nichagulie. Kwa tumechagua beginner, advanced level zote zitakuja, zitamleta kwenye hii flow hii. Zote naona hizi mishale zote zinakuja hapa. Hapa zitamuonyesha huyu mtu achague tena, anataka kujifunza online au tukutane online, tukutane physical. Tukutane physical inarudi hapa sehemu ya chat. Mtu akiklik tukutane physical inamleta sehemu ya tupigie simu. Akichagua online, sharp, inamleta tena hapa. Inamleta tena. Unataka recorded video au Google Meeting? I click to recorded video, sharp, inamtumia video ambayo iko recorded tayari kwenye WhatsApp DM yake. Lakini kwa mfano tunataka ku extend hii ya Google Meeting, tunakuja hapa tunatengeneza flow nyingine hivi sharp. Sasa hii Google Meeting tunasema join Google, okay, join Google Meeting kwa mfano, join Google Meeting, okay. Yep, so join Google Meeting, alafu tutakuja hapa kwenye Google Meeting, chague Google Meeting, yes. Tuje Google Meeting hapa, then tutengeneze new meeting, tutengeneze schedule meeting ambao tuipange hii itakuwa ni lini, course, kwa mfano tuite course, okay. So nita save hii, nita save ambao nimeita course hii hapa. So nita copy link ya Google Meeting ambao tunataka huyu mtu aipate, then nitakuja hapa kwenye course, nitabonyeza add button, then nitabonyeza URL. Nitakuja hapa nitaandika sema ask to join, okay? Ask to join, okay? Join. Ask to join. So nita paste hiyo link yangu ya Google Meeting hapa. Paste. Hatujaicopy au? Okay, copy link. Sorry, nilikuwa sijaicopy. So nita paste hapa hivi link yetu ya Google Meeting. Sharp. Yes. So nita click yes. Kwa mtu akija akiklik kwenye Google Meeting, hii flow tuna extend inakuja hapa. Kwa hiyo itamleta Google Meeting ask to join. Umeona inakuwa namna kama hii. Lakini sasa kuna watu wanauliza bana hizi flow, kuhusiana na hizi flow. Mtu anasema mimi nina files, nataka niwatumie watu files, PDF, DM, sijui nini. So pia unaweza ukafanya hivyo. Umeona kwa mfano hii tuliyosema recorded video tumeweka online, umeona? Lakini pia tunaweza tukasema huyu mtu achague kama anataka online video au achague tena labda file, okay? Sasa kwa mfano tuseme tuangalie ipi ya kuextend. Tuseme hii ya expert, hii inakuja hapa online, haya tukutane inakuja hapa, join, ask to join, sawa. Kwa sasa ina maana kuna kuwepo na flow tofauti tofauti, umeona kuna call to action, lakini pia kuna vitu kibao, kuna condition, unaweza kutumia hizi condition, labda kama amelipa ndo imlete, kama hajalipa isimpeleke sehemu yoyote, kama amelipa. So hizi condition unaweza kutumia hizi flow za condition kuhakikisha kwamba kila kitu kinakuwa automatic. So nadhani next time ukiona WhatsApp inakujibu automatic, inabidi ufahamu what is behind. Ni kitu kama hiki, tunakuwa tumetengeneza kitu kama hiki ambacho kitakuwa kinakuonyesha hizi flow. Kwa hiyo hizi flow zinakuwa zinafuata ule mtiririko wa wewe ambao umechagua. Kwa hiyo tunaweza tukaseti kwamba hii hapo sasa uzuri ukitaka kutengeneza flow kama hii, hakikisha umetengeneza plan, yani umetengeneza flow plan. Kutengeneza flow plan ndo itafanya wateja wako waweze kujihudumia haraka na kwa urahisi. Lakini kama haujatengeneza good flow plan, itakuwa ni inaonyesha usumbufu na kitu ambacho hakieleweki. Lakini fahamu hii chatbot ya WhatsApp kama hii ambayo ni automation au flow kama hizi inaweza ikahudumia hadi watu zaidi ya 1000 kwa wakati mmoja, yani kwa dakika moja, yani kwa wakati mmoja. Kwa kama kwenye biashara yako una changamoto ya kujibu watu, unaweza ukawatengenezea flow kama hii au flow ya kwako ambayo umeiandaa kuanzia mteja anavyo ku DM hadi mteja anavomaliza au anavomaliza kuwasiliana na wewe. Flow yote unaweza kuitengeneza namna kama hii. At the end of the day Mteja atakuwa satisfied kuliko mtu atume message usimjibu, bora akutane na maelekezo ambayo yanampeleka, yanamuonyesha step by step how your business workflow inafanya kazi. Shout out kwa wote ambao wanatumia hizi flow. I really see most of business sasa hivi wanatumia hizi, zina save time kuliko kutonijibu, bora nikutane na maelekezo kuhusiana na business. So you want this kind of automation, please ni check DM, nadhani I can link you up and we get started. Tutengeneze flow kama hii ambayo ita make sense na itarahisisha biashara yako iweze kuwa super awesome. What do you think about this? Comment in the comment section below. Lakini pia kama ushawahi kutengeneza flow zikakuchanganya, unaweza ukawasiliana na mimi ukaniuliza swali lolote kuhusiana na chatbot automation, kuhusiana na WhatsApp business automation, WhatsApp business API. Kama una system yako pia unataka instead ya kutengeneza hivi vitu vio automatic vinakuwa launched kwenye website yako au kwenye app yako kulingana na certain events, RodLine tunafanya hiyo kazi. So what do you think about this? Comment in the comment section below, friends.